Tunataka hela zetu Ikuo, tunataka hela zetu Ikuo, tunataka hela zetu.
Madereva oye! Madereva safi! Safi! Bajaji safi! Safi! Aisee, mimi naitwa Sadam Saidi, ni dereva bajaji mkoa. Dereva bajaji mkoa na ndo kazi yangu, na haswa nipo na madereva wenzangu ambao tulifanya tukio moja majuzi la kwenda kuwapokea viongozi wa Chadema Taifa nje ya mji kidogo Katumba. Tumefanya ile kazi ambao walituambia tuje saa 4, tumefika wote kwa ujumla saa 4, bajaji kama 50 hivi. Tumefanya lile tukio mpaka saa 12 jioni. Kufika muda huo tukawa tunadai pesa ambayo tumefanyia kazi, sababu kuna watu ambao wanadaiwa hesabu na mabosi zao na walivunja kazi kwa ajili ya mapokezi kwa ahadi iliyokuwa imetoka. Kweli watu wamefanya kazi, lakini kufika jioni tukaambiwa pesa kesho, ambao ni jana. Jana tumeenda, wanatuambia oh, tuko kwenye msafara, kwa hiyo nyie subilieni. Mpaka saizi tumefika pale kwa mheshimiwa mgombea, kufika pale ndani ofisini kwake hatujapata majibu yoyote. Ndio maana tumetoka pale kuja kwenye ofisi ya kwa mbunge wetu, labda huenda atatusaidia, atatupa ushirikiano ili tupate haki zetu, sababu kuna watu bado mpaka saizi wamenyang'anywa kazi kwa ajili ya hesabu ya siku moja. Kuna watu tulikuwa nao wamepata ajali mpaka saizi wenzetu wanaendelea vibaya, hatuelewi hata je, tunafanyaje, tufanyaje ili tuweze kusaidiwa. Ndio maana tumefika eneo hili kwenye ofisi ya CCM hapa tupate msaada, tuone je tunafanyaje, tuweze kumwelezea mbunge wetu, labda anaweza akatupa msaada kidogo.
Najua ni ajira na mara nyingi watu tunawatumia vijana kutusaidia katika ziara zetu, na vile vile kwenye mapokezi ambayo viongozi wa kitaifa wanakuja, tunaweza kwenda kuwapokea, lakini tumekuwa bega kwa bega na nyie. Kwanza niwapeni pole sana. Asante sana. Na ndani niseme tu kwamba nilikuwa naongea na viongozi na wao walikuwa wanasema wanafuatilia hizo pesa ili muweze kupata haki yenu. Na wakasema mmekuja kuniona mimi kama mbunge na mnadai 500,000, sio? Si ndio 500,000 mnadai? Ndio. Ndio. Mimi nitasaidia kulipa hizo shilingi 500,000, lakini na viongozi nimeongea nao kwamba wakirudishiwa hizo hela, wakipewa wao watazirudisha kwangu. Kwa muda huu, kwa sababu nyinyi mnadaiwa na watu wengine, acheni wapeni, tawapa viongozi nafikiri, si ndio hivyo? Basi siwezi kumgawia mtu mmoja mmoja. Kweli. Tawapeni viongozi wenu mkapate hizo pesa muweze kufanya kazi nyingine, lakini kuwalipa wenyewe wale waajiri ili muweze kuendelea na kazi. Baada ya kusema hayo, niwatakie pole sana sana. Jana usiku nilikwenda kuwatembelea wale waliopata ajali na walikuwa wamepewa ruhusa toka saa 2 asubuhi, lakini walizuiliwa kutoka hospitalini kwa sababu walikuwa hawana fedha za kulipa. Na nikaenda saa 2, saa 3 usiku nikawalipia shilingi 250,000 na hatimaye wameruhusiwa kutoka, lakini walijeruhiwa sana, na nafikiri na mmoja alijeruhiwa zaidi, sijajua hatima yake ni nini, lakini kimsingi tumeenda kuwatoa. Lakini nataka niwahusie na nyinyi vijana, hata kama mnakuwa mnakwenda kwenye haya mapokezi, basi muwe makini kwenye kuendesha. Lakini mwisho wa siku utapata ajali, utavunja mguu wako, na walio kulipa hizo hela hawatakuwa na wewe tena. Utabaki na ulemavu wako, utabaki na jicho moja ni wewe, lakini waliokuja hapa tumewapokea na mwisho wa siku wameondoka, wametuacha sisi hapa Sumbawanga. Sasa ni vizuri muwe makini sana kwenye kuendesha. Zile vurugu, mbwembwe na nini, mwisho wa siku ukianguka, hasara inabaki kwako na familia yako. Sasa ni vizuri tuwe makini sana katika uendeshaji wa hizi bajaji na pikipiki. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, lakini kwa leo kwa sababu mmekuja, mimi nitawasaidia shilingi 500,000 muende, lakini msichoke kuendelea kudai kwa sababu ni haki yenu. Mkipata na hizo za ziada zitakuwa za kwenu vile vile, si ndio hivyo? Mwenyekiti,
Mwenyekiti anaongea na simu.
ukipewa hizo na ikuo, wapeni hao vijana, usirudishe kwangu.
Usirudishe kwako.
Kwa hiyo
Pigeni makofi madereva.
mimi nawapeni 500,000 na nyinyi muendelee kudai kwa sababu ni haki yenu, si ndio hivyo? Lakini ndio muone aina ya viongozi mnaowataka. Viongozi wengi ni yani ujanja ujanja mwingi. Sawa, mpenda kuwatumia watu, lakini mwisho wa siku sio, hawana utekelezaji wa haki. Sasa mtu amepata ajali unashinda kwenda kumwangalia. Haipendezi. Alafu anasema uongo, anamdanganya mwenyekiti kwamba alikwenda kuwahudumia na nini. Sio kweli. Na wale waliopata ajali mimi nawafahamu.
Sasa si vizuri kiongozi ukasema uongo, sio vizuri kiongozi ukashindwa kutenda haki kwa hao ambao wanaokutegemea.